Lako Yesu, tuko mbele zako mchana wa leo Mfalme, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Tazama Baba, jinsi umetulinda Bwana, umetutunza, umetuepusha na mabaya yote. Kristo Yesu, imekupendeza tuweze kuiona siku kama ya leo. Tazama Bwana, imekugharimu mkono wako na nguvu zako. Ndio maana Bwana tunasema unastahili. Nikijua Bwana ni wengi wangetamani kuiona siku ya leo, lakini hawakuiona. Wengi wamekufa, wametoweka kwenye uso wa dunia. Wengine ni wagonjwa, wako hali mahututi. Sisi Bwana hakuna kitu tumekulipa, ila ni huruma zako na fadhili zako. Ndio maana Kristo tunasema unastahili. Wewe ni Baba na wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye utuponyaye wakati wa magonjwa. Wewe ndiye utupaye maji wakati wa kiu. Wewe ndiye utupaye mavazi tusitembee uchi. Kristo Yesu, tuseme nini kwa wema na ukuu wako? Ila tunaliinua na kulitukuza jina lako. Uliwa kwa siku nyingi na kuita Bwana Mungu wa majeshi, aibu ikafike mwisho, kilio chao kikafike mwisho. Watembelee kwenye ndoa zao, watembelee kwenye biashara zao, watembelee Bwana uweze kuonekaniwa. Sikia kilio cha kila mmoja, utukufu na sifa zikakurudia wewe Bwana. Asante Mungu wa mbinguni. Tazama, wengine ni wamama wajane, wengine ni watoto yatima. Ninaombea kwako Bwana uweze kuwa mfariji kwao, wakuombacho wape, wala usiwapungukie. Kumbuka wote walio wagonjwa, naombea uponyaji. Nyosha mkono wako Bwana uweze kuwagusa mahali popote walipo Bwana, na achilia uponyaji wako, maana kwa kupigwa kwako Yesu sisi zote tumepona. Tunaomba ulinzi wako Bwana, tuingiapo na tutokapo, tulalapo tuamkapo, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndiye ngao yetu. Tunaomba Bwana utuepushe na mabaya, nguvu za waganga, nguvu za wachawi, makata na maimuna, roho zote kutoka kuzimu zimeshindwa kwa jina lako Yesu, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Naomba Bwana uweze kutufunikia. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu milele yote. Kwa hivyo naomba watoto wote wakuje hapa tuombee kwanza wanapoenda Sunday school. Watoto wote waje hapa tuombee wanapoenda Sunday school. Watoto wote kujeni hapa. Nataka tukomboe muda. Tukomboe muda. Kama uko na mtoto mwachilie, atakuwa mikononi mizuri. Wakimaliza labda kama lisali moja hivi wanarudi tu hapa, wanarejeshewa hapa. Nyosha mkono wako kwa watoto. Baba, ni katika jina lako Yesu tunakushukuru Mfalme kwa wema na uaminifu wako. Tazama watoto tunakabidhi mikononi mwako. Kristo Yesu alisema ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kristo tunawakabidhi mikononi mwako. Bwana, nikiomba neema ya ajabu juu ya watoto ili waweze kukua wakikujua wewe Mungu wa kweli. Naomba Bwana ukafunikie kwa damu yako Yesu, walinde, waepushe na mabaya yote. Uwe Kikuyu, uwe Mjaluo, unahitaji mwenzako kwa njia moja au nyingine. Hakuna mtu anayejitoshelesha. Amen. Kwa hivyo roho ya ukabila isije ikatutenganisha. Sisi ni watoto wa baba moja. Ukae ukijua ya kwamba unahitaji mwenzako kwa njia moja au nyingine. Uwe Kikuyu unahitaji Mjaluo kwa njia moja au nyingine. Uwe Mkamba unahitaji Mluya kwa njia moja au nyingine. Unahitaji, hakuna mtu anayejitoshelesha. Unahitaji mwenzako. Kwa hivyo tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Tunaitwa jina moja, tunaitwa Wakenya. Amen. Nchi yetu ambayo Mungu alitupea ni Kenya. Kwa hivyo tulinde ile amani Mungu ametujalia hapa Kenya. Ukienda Tanzania wewe hautakuwa mwenyeji. Ukienda Somali hakukaliki. Ukienda Uganda Museveni hataki kuona sura yako. Kwa hivyo ile nchi Mungu ametupea ni Kenya. Tuweze kulinda ile amani Mungu ametujalia. Mtu yeyote asije akakuchochea kwa misingi ya ukabila ama kisiasa. Mtu yeyote asije akakuchochea. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Amen. Ukabila tuachane nayo. Siasa mbaya tuachane nazo. Amen. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Amen. Nataka tukiwa katika hiyo hali, nataka tutoe sadaka zetu. Nataka ukamate sadaka yako ya heshima. Kamata sadaka yako ya heshima tuweze kumtolea Bwana Muumba wetu. Anasema unapoenda mbele zake Bwana usiende mikono mitupu. Kwa hivyo nataka tuweze kutoa sadaka zetu. Hiyo ni sehemu unamrudishia Bwana kama shukrani kwa yale Bwana amekutendea. Bwana akubariki unapochukua hiyo hatua ya imani. Bwana akakujazie ujikute huko na zaidi. Kumbuka mimi ni mwanadamu kama wewe, mimi sina kitu naweza nikakulipa nacho. Mimi natumika tu kama chombo. Wacha yeye aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Bwana afungue njia zako, akuondolee magonjwa, akuondolee laana, akakemee muovu anayeharibu mazao yako. Wacha chochote kile umepoteza Bwana akakurejeshee. May God bless you. Bwana akubariki. Bwana akuonekanie. Wewe ambaye umelia kwa muda mrefu, wacha kilio chako kifike mwisho. Bwana akupanguza hayo machozi. Badala ya kilio iwe kicheko. Bwana akuonekanie. Anapozuru wengine, anapotembelea wengine, Bwana asikupite. Aibariki kazi ya mikono yako. Bwana akaibariki kazi ya mikono yako. Akuonekanie uingiapo na utokapo, mjini na hata mashambani, Bwana akakubariki. May God bless you. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Amen. Enda usomee pale ujue kuokoka ni nini. Kuokoka ni nini? Unajua unapookoka sio wewe tena unaishi. Sio wewe tena unaishi, bali ni Yesu anaishi ndani yako. Sasa hautaishi vile wewe unataka, bali utaishi vile Yesu anataka. Amen. Amen. Mtu anapookoka sio wewe unaishi tena, bali ni Yesu anaishi ndani yako. Kwa hivyo hautaishi vile wewe unataka. Vile walikuwa wanasema juzi, my dress my choice. Hiyo ni msemo ya watu ambao hawajamjua Yesu. Maana kama kweli unamjua Yesu, hautasema my dress my choice. Sio wewe utakuwa unajichagulia, Yesu ndiye atakuwa anakuchagulia. Amen. Utavaa vile Yesu anasema. Utavaa vile Yesu anasema, sio vile wewe unataka. Kwa hivyo hichi kitabu nataka uchukue yako moja ukajiongezee maarifa ndani ya Biblia. Mwenyewe ndio nimeandika hichi kitabu. Ukiendelea pale unafundishwa mambo saba muhimu ukiokoka. Kuna mambo saba muhimu, isipungue hata moja. Mambo saba muhimu ukiokoka. Enda usomee pale juu hiyo mambo saba ni gani? Enda usomee hapa. Hakuna ndoa ya mwanaume na mwanaume. Ndoa ni kati ya mtu mume na mtu mke. Full stop. Tangia mwanzo Mungu aliumba mtu mume akaumba na mtu mke. Kwa hivyo hakuna ndoa ya watu wa jinsia moja. Hata Marekani waunge mkono, hayo yote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu aliumba mtu mume akaumba na mtu mke. Kwa hivyo tuelewane, hakuna ndoa ya watu wa jinsia moja. Ndoa ni kati ya mtu mume na mtu mke. Full stop. Enda usomee hapa. Hiki kitabu kina mafundisho mazuri. Unaendelea kufundishwa kwa nini kuoa, kwa nini kuolewa. Kuna faida nyingi sana kuoa na kuolewa. Enda ujisomee hapo. Kuna faida nyingi sana kuoa na kuolewa. Kuna faida nyingi sana. Jambo la kwanza, unapooa mwanaume, akili huwa inafunguka. Bidii ya kutafuta inaongezeka, kwa sababu unajua sasa hapa kuna mtu anakutegemea. Akili inafunguka, bidii ya kutafuta inaongezeka. Wanaume wangapi tunakubaliana inakuanga hivyo? Kwa sababu tu ya kuoa. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana. Tena kwa sababu ya kuoa, kwa sababu ya kuoa unapata kibali machoni pa Mungu. Anasema nini? Mungu anasema apataye mke apata kitu chema, naye amepata kibali, favor, upendeleo kwa Mungu. Kwa sababu tu ya kuoa, Mungu anaanza kujali maslahi yako kwa sababu ya kuoa. Hebu leo chukua wanaume wawili, chukua wanaume wawili, weka hapo. Huyu mwanaume wa kwanza ameoa, ako na mke na watoto. Huyu mwenzake hajaoa, yeye ni bacha. Wote wawili waende mbele za Mungu kwa maombi. Hata ingekuwa wewe ndiye Mungu, utasikia maombi ya nani kwanza? Obvious, yule ameoa, ako na mke na watoto, maana majukumu yake ni kubwa. Lakini mwenzake bachelor ni tumbo yake pekee. Hata akikosa chakula ya leo, anaweza jibangaisha kwa jirani, ajifanye anangojea news ya saa 3 na akapata kitu hapo. Isije ikawa unachezea maisha yako. Chukua time, chunguza yeye. Maana leo kuna wanaume wengine hataki kufanya kazi. Ana shida tu akilegalega. Shida tu akilegalega. Alafu akirudi jioni kwa nyumba, anauliza mmepika nini? Na hakuacha pesa ya chakula. Alafu anauliza mmepika nini? Alafu akipakulia anakula kupita kawaida. Jamaa, githeri bakuli kama hiyo anamaliza peke yake hiyo. Githeri bakuli kama hiyo peke yake. Anafyeka yote. Kishamaliza alafu anakuja uso kama kai. Mama Shiro, chakula imeisha. Ati imeisha. Okay, leo mumeamua nilale njaa. Tafuta marashi ama perfume. Siku hizi hata ya teni bobu iko. Marashi, perfume, kule nyumba inanukia vizuri. Ndio hata mzee akiingia pale asikia nyumba inanukia vizuri. Sio nyumba inanuka mkojo. Mpaka mzee hawezi tamani kukaa pale. Akikaa kidogo anakuambia Mama Shiro niko area. Ameenda kwa sababu ya hiyo harufu ya mkojo. Sasa ile nyumba tengeneza inakaa smart. Wewe mama pia unakaa maridadi.
Najua wengine wakati walikuwa wanachumbiwa, nakuta mama alikuwa anavaa very decent, kwa anavaa vizuri sana, smart. Kiatu ilikuwa ina match na skirt, skirt ina match na blouse, blouse ina match na earring, wakati alikuwa anachumbiwa. Lakini kwa vile sasa ashaolewa, sasa anajiachilia. Anajiachilia. Ile manguo anavaa leo, kistoki kwa kichwa, kistoki kwa kichwa. Anavaa Al-Shabaab. Manguo imekunjana kunjana. T-shirt sengenge ni ng'ombe. Nyanya yako alivaa akaachia mama yako, sasa wewe unakuja kumalizia ile t-shirt. Sengenge ni ng'ombe. Alafu natarajia mzee akirudi jioni akukumbatie. Sawa mama, sawa. Ndio saa zingine mzee akiingia kwa mlango unaona mzee anafanya hivi. Unamuuliza nini? Anakuambia joto. Sio joto, ile harufu inatoka huko. Kwa hivyo tengeneza nyumba inakaa smart. Nyumba unahakikisha kila kitu iko sawa. Alafu ukisikia ukisikia kwa mlango, mpaka unajua vile mzee wako huwa anabisha. Unajua huyo ni mzee. Usifungue kwanza, simama kwanza pale nyuma ya mlango. Angalia kila kitu kama uko sawa. Nywele kama iko sawa. Kama blouse umefunga blouse. Unajua kuna mwingine alikuwa ananyonyesha, asikie mlango, anatoka na titi moja nje. Kuangalia kana. Hiyo ni tabia mbaya mama. Simama kwanza pale nyuma ya mlango, tengeneza blouse. Alafu ukisikia jamaa amebisha mara ya pili, ndio sasa unafungua. Ukikuta ni mzee wako, tabasamu yeye. Kiwezekana kumbatia yeye. Tena Kimfanyia hivyo hata kama alikuwa na stress, zinaisha hapo kwa hapo, inayeyuka. Kama amevaa koti, unamtoa koti. Kama amebeba briefcase, chukua ile briefcase. Shika mzee mkono, karibisha kwa nyumba. Mzee akikaa chini, kazi ya kutoa viatu sio kazi ya mzee, ni kazi yako mama. Kuanzia leo unatoa mzee viatu. Toa viatu, toa socks. Hata kama inanuka ujifanye hujui, usikii kama inanuka, toa socks, leta slippers. Alafu kama kuna joto mama, tafuta kitu kama hichi mama, kama kuna joto, pepetea mzee. Na wakati unapepetea mzee, unaongea naye maneno mazuri, unamwambia dari, pole sana kwa kazi. Nilikuwa nakumisi wakati ulikuwa kazini, karibu nyumbani. Utakunywa juice ama utakunywa chai? Akikwambia juice ama chai, enda utengeneze mletee. Na usikuje uwekelee hapo na madharau alafu unaenda. Unakaa naye pale. Kwanza unamnywesha mara ya kwanza, unamnywesha mara ya pili, anamwambia karibu. Bado hujaenda uko naye tu pale. Unamwambia darling, mimi naona umechoka. Nataka uoge. Utaoga na maji moto au maji baridi? Akikwambia kama hakuna shawa, unaweka ile sio moto sio baridi, weka kwa basin, weka bathroom. Chukua towel, chukua sabuni, shika mzee mkono, peleka ya kaoge. Wamama wangapi wanaweza fanya hivyo? Wamama wangapi wanaweza fanya hivyo? Ndio maana asubuhi unachogwa 50 bob, 50. Hiyo ndio breakfast, ndio lunch na ndio supper. Kwa sababu wewe umeshindwa kutunza mzee. Leo mama nikikuuliza sema tu ukweli. Kama unajua wallet ya mzee wako ni ya rangi gani, inua mkono mama. Na sio ile ya Safaricom mama, sio ya Safaricom. Na yote ni kwa sababu hujui. Andiko linasema hivi, kumeshuka jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Unajua kina Delila ni wengi wanaotetea huyo mzee wako. Sasa usipotunza mzee vizuri, atanyakuliwa na akina Kadogo, akina Shiro, akina Delila, ataenda. Kina mama wengi ndio wanasababisha ndoa zao zinavunjika. Leo nakuta mzee akirudi jioni na kuuliza vipi leo? Nasikia mama leo anasema leo nasikia mgongo inauma. Tena nasema sawa, acha ningojee kesho. Kesho tena vipi mama? Leo nasikia nimechoka sana. Haya sawa. Kesho kutwa vipi? Nasikia kichwa inauma. Haya nasema sawa. Hiyo nyingine vipi? Sijisikii. Mimi kwanza ukiniambia ujisikie hutalala kwa kitanda yangu, wewe utatafuta nyingine. Sijisikii. Ulikuja pale kufanya nini? Si ulikuta najioshea nguo, ulikuta najipikia. Lakini kuna kitu nilikosa nikakuleta pale. Maana andiko inasema kwa sababu hiyo, kwa sababu gani? Hiyo. Kila mtu ataacha baba yake na mama yake, ataandamana na mkewe. Nao hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Kina mama wengi ndio wanasababisha ndoa zao zinavunjika. Ukiona mzee wako ameanza mpango wa kando, Hebu jiulize mama, labda shida iko kwako. Mambo mengine umeanza kupuuza puuza, na ndio maana mzee ameanza kutoroka kwa nyumba. Sasa ni vizuri mama uanze kumakinika. Unaweza ukamrejesha mzee kwa boma, hata kama alikuwa ameanza kuhanyahanya, unaweza ukamrejesha kwa nyumba kwa kumuonyesha matendo kama hayo. Andiko inasema hautahubiria mzee kwa Bible. Usishike Bible tunahubiria mzee wako. Andiko linasema utahubiria mume wako kwa matendo yako na tabia zako. Unaweza hata ukamfutia akatamani kuokoka kama vile wewe. Amen. Hebu pigie Yesu makofi mazuri. Hiki kitabu nataka ujipatie kwako. Kina mafundisho mengi, ni vile sina muda. Talaka na kuachana, soma hapo ujue talaka na kuachana. Bible inasema nini kuhusu talaka na kuachana. Ukiendelea unafundishwa kizazi kutoka kwa Adam mpaka vile Yesu alikuja kuzaliwa. Yote iko pale. Hii kitabu mwenyewe ndiye nimeandika, hakipatikani kwa bookshop, inapatikana tu mahali na hubiria. Hichi kitabu kama ni kuuza ingekuwa sio chini ya shilingi 300. Ingekuwa sio chini ya shilingi 300. Lakini hutatoa 300, mimi nakupa kama zawadi. Enda ujiongezee maarifa ndani ya Biblia. Andiko inasema kama vile chuma inavyonoa chuma, ndivyo mtu anaweza noa akili ya rafiki yake. Au waudharau wingi wa wema wake na ustamili wake wa uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Warumi 2:4. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Dhambi itakunyima amani. Kila unapokumbuka yale uliyoyatenda yanakuhukumu kiasi kwamba unakosa amani. Inafikia mahali mpaka unaanza kuwa na ndoto za ajabu ajabu kutokana na yale maovu uliyoyatenda. Yanakuhukumu mpaka unakosa kuwa na amani. Labda wewe ndio ulipanga njama, ndugu yako akauawa kwa sababu ya shamba. Hiyo dhambi usipoitubu itakufuata mpaka kaburini. Labda wewe ndio ulipanga njama, mume wako akauawa kwa sababu ya mali. Usipoitubu hiyo dhambi itakufuata mpaka kaburini. Nilipomaliza zamu yangu mwendo wa saa 8, nikawa namkaribisha mwenzangu. Nilipokuwa natoka nje, kumbe kuna dada alikuwa ananiangalia tu vile ninaenda. Nilienda kuna mahali jamaa alikuwa anauza soda, nikaenda nikatulia pale nikaagiza soda yangu. Yule dada alinifuata mpaka pale. Kaja akanisalimia, habari yako mtumishi wa Mungu. Mimi sikuwa na haraka, nikamwambia poa. Akaniambia, mtumishi, niko na shida, nataka unisaidie. Kwa hivyo naomba tusongelee mahali pembeni hakuna watu, nikwambie shida yangu. Mimi sikumdharau yule dada. Niliamka pale tukasongelea pembeni mahali kulikuwa hakuna watu. Yule dada akanielezea, akaniambia, mtumishi, vile unavyoniona niliolewa miaka 5 iliyopita. Na tangu nimeolewa hiyo miaka 5 sijawahi pata mtoto. Kamuuliza dada, kwa hivyo nataka nikusaidie kwa njia gani? Akaniambia, mtumishi, hata sijamalizia. Bali na hayo, nikilala usiku nasikia kilio cha mtoto mchanga kutoka kwa bali. Kile kilio kinanisumbua, hata siwezi pata usingizi, siwezi pata amani. Kamuuliza, kwa hivyo nataka nikusaidie kwa njia gani? Akaniambia, mtumishi, bali na hayo, mume wangu ameanza kunigombanisha, anaona kama mimi ndio niko na kasoro. Kwa hivyo ameniongezea mwaka wa 6. Nisipomzalia na mwaka wa 6, anasema atanifukuza, awe mke mwingine anaweza akamzalia mtoto. Ikawa yule dada kuna mahali alikuwa anataka kunificha. Ilibidi nimsukume kwa maneno, nikamsukuma kwa maneno mpaka ikabidi aniambie yote wazi. Akaniambia, mtumishi, sikudanganyi. Nilipokuwa form 4, I had a boyfriend. Katika ile michezo yetu na boyfriend, Akajikuta ako na ball, ako na mimba. Sasa kwa vile alikuwa anatarajia kufanya mtihani wa form 4, alienda akatoa ile mimba akatupa kwa choo. Nikajua kumbe ile dhambi aliyotenda tangu akiwa shuleni mpaka imefikia wakati ameolewa, ako kwenye ndoa, lakini ile dhambi bado inamfuata. Ndio maana akilala usiku anasikia kilio cha mtoto mchanga kwa mbali, kumbe ni ile mimba alitoa akatupa kwa choo. Unajua, wacha nikwambie dada, wacha nikwambie mama, unapotoa mimba wewe umeua mwili, lakini kiroho yule mtoto anaendelea kuishi tu kama kawaida. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Sasa nikajua kumbe ile dhambi aliyotenda miaka hiyo yote ndio imekuwa ikimhangaisha yule dada, kiasi hata akilala usiku anasikia kilio cha mtoto mchanga kwa mbali. Kile kilio kinamsumbua hata hawezi pata usingizi. Ilibidi nikaomba na yule dada. Nilipoomba na yule dada, baada ya miezi 4 hivi, yule dada alikuja kwangu na ushuhuda tena wakiwa na mume wake. Akaniambia, mtumishi, Mungu alisikia yale maombi. Sasa hivi tunatarajia kupata mtoto. Nikajua kumbe ile dhambi ndio ilikuwa imemfunga hiyo miaka yote ameolewa, lakini kutokana na ile dhambi alikuwa ametenda tangu akiwa shuleni ndio ilikuwa imemfunga. Ndio maana baada ya kuomba akatubu dhambi zake ndio akafunguka. Nakwambia na wewe mpendwa, dawa ya dhambi ni kutubu. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Usipoitubu hiyo dhambi itakuhangaisha maisha yako yote. Ndio maana ushangae wengine wanaota ndoto za ajabu ajabu kutokana na yale maovu uliyoyatenda. Hauwezi kuwa na amani, yatakuhangaisha maisha yako yote. Unakuta mtu ako kwenye kitanda amelala, anaota ndoto za ajabu ajabu, anasukia tu. Mke wake anamuuliza, nini baba boy? Shika yeye atanikata, shika yeye atanikata. Namuuliza, eti nini? Nilikuwa na ndoto mbaya, kuwa na ndoto mbaya. Unaona yule ndugu yetu alikufa, alikuwa amenitokea kwenye ndoto, alikuwa ameshika upanga, alikuwa anataka kunikatanisha mara mbili. Kumbe wewe unajua kitu gani kilikula ndugu yako. Labda wewe ndio ulipanga njama ndugu yako akauawa kwa sababu ya shamba. Hiyo dhambi itakuhangaisha mpaka kaburini. Ndio nakupa leo suluhisho. Dawa ya dhambi ni kutubu. Amen. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Nimekwambia kuna mambo matatu yanasababishwa na dhambi. Jambo ya pili inasababishwa na dhambi. Dhambi itakutenganisha na Mungu. Dhambi itakutenganisha na Mungu. Wapi mhubiri? Wacha tusome. Wacha tusome kitabu cha Isaya 59. Kama uko na Bible, fungua kitabu cha Isaya 59. Tunaanzia tu mstari wa pili. Unapojichanganya, unapotenda dhambi, Mungu anakuondokea unapotenda dhambi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 3 anzia mstari wa kwanza, ilikuwa ni wakati wa Israeli walikuwa naongozwa na nabii, yani walikuwa naongozwa na huyu mtumishi wa Bwana aliyekuwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu alikuwa anaitwa Eli. Sasa andiko linasema Waisraeli walijichanganya, wakawa wanatenda maovu machoni pa Mungu, mpaka ufunuo hakuna ufunuo, hakuna maono. Kwa sababu ya kujichanganya, hakuna maono, hakuna ufunuo. Mungu amewaacha, amenyamaza hivyo. Samueli alikuwa amelala ndani ya hekalu, akasikia sauti inamuita, Samuel, Samuel. Yeye alikuwa hajawahi sikia sauti ya Mungu mara nyingine. Kwa hivyo alifikiria ni Eli anamuita. Aliamka akaenda kwa Eli, akamwambia Eli, mtumishi wa Mungu umeniita. Eli akamwambia, ala, sijakuita, rudi ukalale. Samueli akarudi akalala. Akasikia tena sauti inamuita, Samuel, Samuel. Akaamuka tena akaenda kwa Eli. Anafikiria Eli ndiye amemuita. Akamwambia, mtumishi wa Bwana Eli, umeniita. Eli akamwambia, rudi ulale, maana sijakuita. Mara ya tatu tena Samueli akasikia anaitwa, Samuel, Samuel. Akaamka akaenda kwa Eli, namwambia, mtumishi wa Bwana Eli, umeniita. Hapo ndipo Eli kuhani mkuu akaona huyu kijana huenda Mungu ndiye anamuita. Ndiye akamshauri akamwambia, rudi ulale, Na utakaposikia sauti mara nyingine, sema niko hapa Bwana mtumishi wako, sema nami nasikiliza. Samueli alirudi akalala. Samuel akaitikia akasema, niko hapa Bwana mtumishi wako, sema nami nasikiliza. Hapo ndipo Mungu akamwambia Samueli, sikiliza, naenda kufanya jambo katika Israeli, na yeyote atakayesikia masikio yake atamuwasha. Tena hii nyumba ya Eli hakuna mtu atafikia katika uzee wake. Naenda kuiadhibu nyumba ya Eli kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi zao. Hebu imagine Mungu anaapa vile atakavyodili na Waisraeli. Anasema naenda kufanya jambo katika nchi ya Israeli, yeyote atakayesikia masikio yake atamuwasha. Tena hii nyumba ya Eli hakuna mtu atafikia katika uzee wake. Naenda kuiadhibu nyumba ya Eli kwa sababu ya uovu wake. Samueli akarudi akalala. Asubuhi Eli anamuita, anamwambia Samueli, Mungu aliongea nawe, hebu niambie vile Mungu alivyokuambia na usinifiche, maana itakupata wewe. Hapo ndipo Samueli akamwelezea yote vile Mungu ameapa kuiadhibu nyumba yake Eli na vile Mungu ameapa kuiadhibu Israeli yote. Eli kwa sababu ya kumzoea Mungu, badala ya kunyenyekea na kutubu dhambi zake, angalau Mungu aweze kuwarehemu, yeye Eli alirusha mikono akasema yeye ni Mungu na afanye vile anavyoonelea. Hebu angalia hatari ya kumzoea Mungu. Angalia hatari ya kumzoea Mungu. Eli amesikia vile Mungu ameapa kuiadhibu Israeli. Amesikia vile Mungu ameapa kuiangamiza nyumba yake. Kuliko anyenyekee, apige magoti na alie machozi, angalau Mungu aweze kuwarehemu. Yeye Eli anarusha mikono, nasema yeye ndiye Mungu na afanye vile anavyoonelea. Hatari ya kumzoea Mungu. Hebu geukia mwenzako mwambie usimzoee Mungu. Geukia mtu mwambie usimzoee Mungu. Hakuna dhambi hatari kama kumzoea Mungu. Kwa sababu ya kumzoea Mungu ndio maana wengine wanatenda dhambi hawahukumiki hata kidogo, kwa sababu ya kumzoea Mungu. Umetenda dhambi mpaka dhamira yako imekufa, hauhukumiki tena. Dhambi imekuwa mazoea kwako. Unatenda dhambi bado unasimama kwenye madhabahu. Unatenda dhambi bado unasema Bwana asifiwe, kwa sababu umemzoea Mungu. Na kuonya kuanzia leo mpendwa, usimzoee Mungu. Hebu nipungie mkono wako hewani. Sasa Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona na Eli kuhani mkuu, badala ya kunyenyekea na kutubu dhambi zao, hakuna mtu anayefikiria kumrudia Bwana. Mungu alingojea wakaenda vitani. Mara nyingi Waisraeli wakienda vitani walikuwa wanapata ushindi, lakini sasa hivi kwa vile Mungu amewaondokea, walipoenda vitani walipigwa watu 4,000 walianguka kwa siku moja. Watu 4,000 walianguka kwa siku moja. Wakasema tumepigwa leo kwa sababu hatukubeba sanduku la agano la Mungu. Wacha tuliendee lile sanduku la agano la Mungu. Ndio akaliweka kwenye kambi ya vita. Sasa unafikiria sasa wakiwa na lile sanduku ndio atapata ushindi. Unajua ile sanduku la agano la Mungu ndio ilikuwa inawekwa amri 10, ile fimbo ya Musa ilikuwa inakaa pale. Kwa hivyo ile sanduku la Mungu ilikuwa imejaa utukufu. Lakini kwa vile wamejichanganya, hata walipolileta lile sanduku la Mungu, kumbe tayari utukufu wa Mungu umewaondokea. Walipolileta lile sanduku walipigwa zaidi, watu 30,000 wakapigwa. Vijana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, wakauawa kwenye vita. Sanduku la Mungu likatekwa nyara na maadui. Acha nikwambie jambo moja mpendwa, usije ukaianza safari kama hauna uhakika Mungu yuko pamoja na wewe. Usije ukaanza kufanya jambo lolote kama hauna uhakika Mungu yuko pamoja na wewe, maana hautatoboa. Kwa hivyo kabla hujaanza safari, hakikisha Bwana yuko pamoja nawe. Kabla hujaanza jambo lolote, hakikisha Bwana Mungu yuko upande wako. Amen. Hebu nipungie mkono wako hewani kama tuko pamoja. Make sure Mungu yuko upande wako. Hebu angalia Waisraeli wanaenda vitani na wanajua kabisa Mungu hayuko pamoja nao. Na ndio maana walipigwa na maadui zao sawa sawa, mpaka sanduku la agano la Mungu likatekwa nyara. Yaani Mungu akikuacha amekuacha mpendwa. Mungu akikuacha amekuacha. Hata ufanye Bible inakuwa pillow. Hata ufanye Bible ndio inakuwa pillow, unailalia kwa kichwa.
Kama Mungu amekuacha, amekuacha. Kinachohitajika ni utubu na kumrudia Bwana muumba wako. Amen. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Wao Waisraeli walikuwa wamemzoea Mungu. Walipigwa watu 30,000 walianguka. Vijana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, wakauawa kwenye vita, walikufa siku moja. Sanduku la Bwana la Mungu likatekwa nyara. Jamaa moja ndiye aliponea kwenye vita, anakimbia kule mjini kuelezea wenzake vile vita vimeenda. Yeye Eli katika uzee wake alikuwa amekaa kwenye lango la mji akingojea aletewe habari vita vimeenda namna gani. Yule jamaa alienda akampata Eli amekaa pale kwenye lango la kuingia mji, amekalia ile kiti ya miguu mitatu. Jamaa akamwambia Eli, Eli, kuhani wa Mungu, leo Waisraeli tumepigwa, Waisraeli tumepigwa leo, wameanguka watu wengi. Tena naona hata vijana wako wawili Hofni na Finehasi wameuawa kwenye vita. Wacha Eli aliposikia hata sanduku la agano la Mungu limetekwa nyara, Eli alishtuka. Katika uzee wake alianguka kinyuma nyuma, akavunjika shingo, akafa namna hiyo. Hebu angalia Mungu akikuacha vile unafuatwa na disaster, mikosi na visirani na kuandama. Mungu akikuacha. Yule jamaa bado anaendelea kuelezea watu vile vita imeenda. Kati ya wale vijana wa Eli kuna mmoja alikuwa anaitwa Finehasi. Alikuwa na mke mjamzito. Na yeye yule mama akapelekewa habari. Akaambiwa, mama, hey, leo Waisraeli tumepigwa. Hey, wameanguka watu wengi. Tena isitoshe, unaona mume wako na ndugu yake wote wawili wameuawa kwenye vita. Wacha mama aliposikia tu hata sanduku la Mungu limetekwa nyara, yule mama katika ujauzito wake alishikwa na uchungu wa kujifungua hata kabla siku yake. Wale waliokuwa wanamsaidia kujifungua wakamwambia, mama, jitie moyo, umejifungua mtoto wa kiume. Yule mama hata bila kumtazama ule mtoto akasema jina lake ataitwa Ikabod, maana yake utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Yote kwa sababu ya kujichanganya, yote kwa sababu ya kutenda dhambi. Wacha nikwambie mpendwa, dhambi itakutenganisha na Mungu. Unipungie mkono kama tuko pamoja. Kwa sababu ya kutenda dhambi inakutenganisha na Bwana Mungu. Nimekwambia mambo matatu yanasababishwa na dhambi. Jambo la tatu linasababishwa na dhambi. Dhambi inaleta mauti. Andiko linasema kitabu cha Rumi 6 mstari wa 23, anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu. Yaani dhambi inaleta mauti. Hebu sikiliza hii. Mpango wa Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu, ilikuwa ni mwanadamu aishi milele. Lakini kwa sababu ya dhambi, Mungu alimwangalia Adam, akamwambia Adam, umetenda dhambi, mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi. Na kuanzia hapo kifo na mauti ikaingia duniani kwa sababu ya dhambi. Lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa ni mwanadamu aishi milele. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja duniani ndio aweze kurejesha ule umilele uliopotea kwenye bustani ya Edeni. Leo ukiwa ndani ya Yesu, uzima wa milele uko ndani yako. Amen. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Yesu alikuja ndio aweze kurejesha ule umilele uliopotea pale bustani la Edeni. Leo ukimpokea Yesu, una uzima wa milele ndani yako. Nataka vile umeinua mkono wako namna hiyo, inua vizuri, inua vizuri. Nataka vile umeinua mkono wako namna hiyo. Nataka urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, shetani akanidanganya nikakutenda dhambi. Jioni ya leo nimesikia neno lako. Nasema ya kwamba dawa ya dhambi ni kutubu. Naomba Bwana unisamehe dhambi zangu.
Naziungama zote mbele zako, ninatubu kwako, unisamehe. Vuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa msamaha wa dhambi. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ewe shetani, kuanzia leo sikutaki tena. Mimi ni mali ya Yesu, nimeokoka, nimesamehewa dhambi zangu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Katika jina lako Yesu nimeomba, nimeamini. Amen. Inua mkono wako vizuri. Baba, ni katika jina lako Yesu na kushukuru Mfalme kwa ajili ya neno lako. Ulisema halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako. Asante Bwana kwa ajili ya kila nafsi, asante kwa ajili ya kila roho. Naomba Bwana Mungu wa majeshi ukawasamehe dhambi zao kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Naomba Bwana uwatakase, kafungue ukurasa mpya kuanzia leo. Kristo Yesu, na waombea amani itokayo kwako. Ewe Bwana Mungu wa majeshi, neema yako iweze kuwa juu yao. Asante Mfalme, asante Mungu wa mbinguni. Naomba ukarejeshe ule uwepo juu ya maisha yao. Kristo Yesu ukazidi kuonekana juu ya kila moja. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu milele. Katika jina lako Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na tumeamini. Wote kwa pamoja sema amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri ukimaanisha. Amen, amen. Nipungie mkono wako hewani kama mbarikiwa na huo ujumbe. Amen. Inua mkono wako wa kushoto sema asante Yesu. Inua mkono wa kulia sema asante.